Nichukue fursa hii niwaombe sana wasimamizi wa mziki, hasa wasimamizi wa mziki wa dansi wajitafakari. Wasimamizi wa mziki, hasa wasimamizi wa mziki wa dansi wajitafakari. Haipendezi hata kidogo kuona leo hii mziki wa dansi, kwenda kuangalia mziki wa dansi unanunua bia ili kuweza kuingia kwenye mziki wa dansi. Haipendezi. Kwa hiyo wale wasimamizi wajitafakari wao wenyewe. Nadhani nimeeleweka vizuri. Message sent and delivered. Kwa upande wa wasanii na wabunifu wetu, ninatoa rai kwenu muone umuhimu wa kusajili kazi zenu katika taasisi ya COSOTA ili muweze kutambuliwa na kunufaika na mirabaha pindi inapotolewa. Pia ni muhimu kusajili kazi zenu kabla ya kuingizwa sokoni au kwa watumiaji ili kupunguza uharamia na uhalifu wa kazi za sanaa na ubunifu ndani na nje ya nchi. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, nazielekeza timu za wataalamu na kamati mbalimbali zilizoteuliwa baada ya uzinduzi huu leo, hakikisheni mnatenda haki. Hakikisheni mnatenda haki. Fanyeni kazi kwa kasi, weledi na uzoefu wenu ili tuweze kupata washiriki na wateule wenye sifa na vigezo ili waweze kuingizwa katika mchakato wa tuzo kwa kuzingatia kazi zenye ubunifu, kazi zenye kuonyesha mwanga, maadili na zenye vigezo katika kipindi husika. Na ifikapo tarehe 26 Machi 2022 ndio itakuwa kilele cha utoaji wa tuzo hizo. Ndugu viongozi, hasa wa BASATA, kumekuwepo huko nyuma na malalamiko kuhusu utoaji wa tuzo hizi, kutokuwepo kwa uadilifu na uhalisia. Niwaombe muwe waadilifu. Sitakubali hata kidogo kuangushwa na mtu yeyote. Nakumbuka nyakati zile msanii mmoja aliyejulikana kwa jina la Solo Thang aliwahi kuimba. Sikumbuki ile nyimbo kama ilikuwa ni Mtazamo aliyoimba na Professor J Afande Sele au ni nyimbo ya Kilio Changu, sikumbuki vizuri, lakini alisema tuzo hizi tuzo gani wanapeana kimichongo? Sasa napenda niwathibitishie kuwa katika kipindi changu hakutakuwa na tuzo za michongo. Katika kipindi changu kwa wizara hii hakutakuwa na tuzo za michongo. Nitahakikisha michakato yote inafanyika kwa uwazi ili haki ipatikane. Zile nyimbo na kumbukizi za Solo Thang sitaki tena nizisikie kipindi hiki. Kwa hiyo hakutakuwa na tuzo za michongo. Kila mmoja afanye kazi kwa uweledi, na tumeambiwa hapa rushwa tusiisikie katika kipindi hiki. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, naomba nihitimishe kwa kuwashukuru wasanii na wadau wote wa sanaa nchini kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa wizara. Niwahakikishie kuwa mimi binafsi pamoja na wasaidizi wangu tumejipanga vizuri. Tunakwenda kufanya mapinduzi kweli kweli. Tunakwenda kufanya mapinduzi kweli kweli, na hatutakuwa na jambo dogo. Nilimwambia jana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatutakuwa na jambo dogo, kila jambo litakuwa kubwa na mapana yake kweli kweli katika wizara hii. Hivyo nawaomba wenzangu kuendana na kasi ya mageuzi kama tulivyokubaliana katika eneo hili, ili wasanii na wabunifu wetu waweze kunufaika na matunda ya kazi zao. Sitamuonea haya mtendaji yoyote atakayeshindwa kwenda na kasi hiyo. Sitamuonea haya mtendaji yoyote. Sitakuwa na muhali na mtendaji yoyote ambaye ataniangusha. Ni vyema kila mmoja akijitathmini, kila mmoja akajitathmini. Tufanyeni kazi kwa kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, na kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu kwa Watanzania wote kwa ujumla.